Na sasa bila kupoteza muda, mtazamaji, tunaingia sasa kwenye mada yetu. Kama nilivyokuwa nimekueleza hapo awali, mada hii leo ni kuhusu kichaa cha mbwa ama kwa kimombo rabies. Kuna mengi ambayo mtazamaji unafaa kujua iwapo unafuga paka, mbwa ama pia punda pale nyumbani. Ninaye daktari ambaye ni mtaalam wa afya ya mifugo ambaye ni Daktari Dennis Maube. Karibu sana daktari. Utakuwa unatueleza mengi na pia tutakuwa tunamsubiri Lilian Mutua ambaye yeye ni afisa wa afya ya umma wa kaunti ya Nairobi. Pia atakuwa anatueleza kwa sababu kuna mengi ambayo mwananchi hajui na ni maelezo ambayo yako, kwa sababu tatizo la kichaa cha mbwa ni tishio kwa taifa, kwa sababu visa vimeenea katika maeneo yote, katika kaunti zote kuna visa vya kichaa cha mbwa, na daktari atakuwa anatueleza haswa ni nini ambacho tunafaa kukiangazia, kwa sababu bado kuna sera, kuna chanjo, lakini kuna mengi ambayo bado hayajatekelezwa. Lakini kabla ya kukuhusisha, ninakuomba, kuna mambo ambayo ningetaka kutaja tangu kisa cha kwanza kuthibitishwa humu nchini cha kichaa cha mbwa, ambapo ilikuwa ni mwaka 1912 hadi tulipofikia sasa mwaka 2025. Mtazamaji, kwa muktasari tu ni kwamba kisa cha kwanza kuthibitishwa cha kichaa cha mbwa kwa mbwa kilithibitishwa mwaka 1912 hata kabla ya taifa kujipatia uhuru hapa Nairobi. Ndicho kilikuwa kisa cha kwanza, na visa vikaenea kutoka wakati huo hadi mwaka 1916 katika eneo hili la Nairobi na pia Kiambu, haswa hususan katika eneo bunge la Kabete, na visa vikaendelea kuenea, na ilipofikia mwaka 1928 visa sasa vikawa vimesambaa hadi katika maeneo ya Laikipia na Wajir. Na pia wakati huo mwaka 1928 ndipo sasa kisa hicho cha kichaa cha mbwa kilithibitishwa kwa binadamu wa kwanza ambaye alikuwa ni mwanamke na aliaga mwezi mmoja baada ya kuumwa na mbwa aliyekuwa na kichaa cha mbwa. Na ilipofikia mwaka 1931 msambao ulienea sasa hadi maeneo ya Kisumu kule South Nyanza hadi kufikia mwaka 1950 katika wilaya zote za magharibi. Na hadi kufikia sasa, daktari, utakuwa unatueleza mbona visa vingi vya kichaa cha mbwa viko haswa katika maeneo ya magharibi, kwa sababu labda kuna sababu ni nini visa vingi viko katika eneo hilo, ikizingatiwa kwamba bado katika maeneo mengine bado kuna hawa mifugo ambao bado tunaendelea kufuga, lakini mbona visa vingi hadi kufikia sasa viko katika maeneo ya magharibi mwa nchi? Na bado visa, mtazamaji, ifikapo mwaka 1951 hadi miaka ya 60 visa viliendelea kuongezeka zaidi haswa katika eneo hilo la magharibi mwa nchi. Mbona hili daktari atakuwa anatueleza, na pia afisa wa afya ya umma atakuwa anatueleza mbona haswa visa vingi viko katika eneo hilo la magharibi mwa nchi. Na bado katika mwaka huo wa 1951 hadi miaka ya 60 chanjo ya kwanza iliyotengenezwa katika eneo hili iliweza kutumika. Ilipofikia mwaka 1953 kukabuniwa sera ya chanjo ya lazima kwa mbwa. Na kwenye sera hiyo pia wananchi ambao wanawafuga hao mifugo na hawawapeleki kuchanjwa walifaa kuchukuliwa hatua. Hata mbwa kuuawa, wale mbwa wa kurandaranda. Sijui kama hilo bado daktari linatekelezwa, kwa sababu wananchi waliokuwa wanaenda kinyume na sera hiyo walifaa pia kukamatwa na kufunguliwa mashtaka. Sijui kama bado hali iko vile, ndiposa uko hapa daktari kutueleza. Lakini hadi kufikia hapo, mtazamaji, visa vikaendelea kuongezeka hadi sasa ambapo tumefika mwaka 2025 ambapo Kenya jumla ya watu 2,000 wanaaga kila mwaka kutokana na kichaa cha mbwa. Lakini kuna tatizo, visa vingi haswa vya kichaa cha mbwa kwa binadamu haviripotiwi. Ni kwa kifupi tu daktari, sio?
Ndivyo.
Kuanzia hiyo safari ya kutoka mwaka 1912 hadi ambapo tumefikia sasa. Lakini ili mwananchi aweze kufahamu ugonjwa wa kichaa cha mbwa ni ugonjwa wa aina gani?
Nitasema ugonjwa wa kichaa cha mbwa ni ugonjwa hatari ambao huathiri Mbwa sana sana na wanyama wote ambao nitasema wanaonyonyesha, mammals. Kwa hivyo ikiwa mnyama yote ni mammal anaweza athiriwa na kichaa cha mbwa. Lakini wale ambao wanaathiriwa kwa kiasi kikubwa,
Ningetaka pia uwataje ili mtazamaji hata yule wa kiwango cha chini ambaye hafahamu kwa kimombo mammals ni akina nani, tueleze kinaga ubaga ni wanyama wapi na haswa wale ambao tunaishi nao nyumbani.
ndio kwa kiwango kikubwa 99%
99%.
mbwa ndio ambao wanaathiriwa kwa kiasi kikubwa. Alafu watafuata na wanyama kama paka na wanyama wengine kama punda, ng'ombe, mbuzi, kondoo na hata wanyama wengine pia wa mwitu, kwa mfano mbweha, popo, hao wote wanaathiriwa na kichaa cha mbwa, na wanyama wote kutia ndani wanadamu wanaweza athiriwa na kichaa cha mbwa.
Aha, asante kwa hilo. Sasa wakati upi inafika sasa mnyama ana huu ugonjwa na hata atamsambaza kwa binadamu?
Nitachukulia mbwa anapopata ugonjwa huo. Mbwa atapataje ugonjwa huu? Atapata anapoumwa na mnyama mwingine ambaye ana ugonjwa huo. Kwa mfano mbwa mwingine. Ugonjwa huu ni hatari kwa sababu unaathiri mfumo wa neva, nervous system. Alafu unapoathiri nervous system utaenda kuishia kwa ubongo. Na mara nyingi utaanza kuona zile dalili zitaanza kujitokeza. Unapofika kwa ubongo utaanza kusambaa kwa sehemu zingine. Na vile virusi vya kichaa cha mbwa vitaishia wapi? Vitaishia kwenye mate. So mtu atapataje huu ugonjwa au mnyama mwingine atapataje huu ugonjwa? Atapata anapogwarwa au anapoumwa, anapong'atwa na mnyama ambaye ana huo ugonjwa. Kwa mfano mbwa anapomuuma na yale mate yaingie kwenye kile kidonda, ile sehemu ambayo imekatika. Ama pia inaweza ingia kupitia membranes, utando wa laini, membranes inapopata vile virusi, huo ugonjwa pia unaweza ingia. Na unapoingia ule mfuatano wa matukio utafanyika pia kwa yule ambaye amepata huo ugonjwa. Ndio.
Kwa hivyo iwapo una mnyama ambaye ana kichaa cha mbwa lakini mate yake ya kupata, lakini pale kwenye ngozi yako hujatoka, hujagwaruzwa, hutapata.
Kuna uwezekano hautapata, lakini licha havyo kuna tahadhari ambazo unapaswa kuchukua. Nitasema kuna maambukizi, nitayaweka maambukizi haya katika vikundi vitatu. Kikundi cha kwanza, ile tu umepakwa mate lakini haujagwaruzwa ama haujaumwa. Hiyo ni kikundi cha kwanza. Kikundi cha pili ni kugwarwa tu kidogo lakini pengine damu isitoke. Na kikundi cha tatu, unapoumwa na hadi damu kutoka kwenye kidonda hicho. Kwa hivyo kwa kila kikundi kuna hatua ambazo zinafaa kuchukuliwa. Kwa mfano kikundi cha kwanza ni lazima uchukue tahadhari mara moja kwa kuosha ile sehemu na sabuni na maji mengi, hasa maji ambayo yanatiririka, kwa mfano maji ya mfereji, na kutumia sabuni kuosha ile sehemu. Alafu pia unaweza weka antiseptic kwenye ile sehemu, kwa mfano iodine, ama unaweza tumia surgical spirit, alcohol 70.
Iodine hapa tunamaanisha chumvi.
Iodine si chumvi. Kuna iodine, kuna antiseptic fulani ambayo inaitwa iodine. Mara nyingi utaona inakaa kala brown hivi. Inaweza kutumika kuweza kuweka kwenye ile sehemu.
Na sasa hapo daktari, wakati sasa yule ambaye ameumwa yuko kule kijijini, hata hana, ako tu na maji na chumvi na sabuni, itasaidia?
Ndio. Pia anaweza tumia hiyo kama first aid kuweza kufanya hivyo, kuweza kuosha kwenye ile sehemu, kuweza kuosha kabisa na maji mengi, kuweza kutoa yale mate kabisa kwenye sehemu hiyo. Hiyo ni ya kwanza. Amepata tu mate lakini hayajaingia, na ule mbwa kweli anaonekana ana dalili za kichaa cha mbwa. Sehemu ya pili
Tupeleke polepole sasa. Kuna ule muda wakati umegwarwa ama wakati umemwagiwa yale mate, na sasa unafaa kuchukua hizi hatua katika kipindi cha muda upi?
ni jambo la kufanya mara moja, kwa sababu hautaki vile virusi vianze kukua katika ile sehemu. Kwa hivyo ni jambo la kuchukua hatua mara moja, usisite. Ndio.
Na sasa iwapo labda ni yule mtoto labda anacheza na wale mbwa, labda yuko kule na kwenye malishoni, hayuko karibu na nyumbani, itamchukua muda labda ni lisali moja hata labda zaidi, labda amegwarwa asubuhi na anarejea nyumbani jioni. Yule sasa wakati anapomweleza mzazi ama mlezi wake kwamba lilifanyika hili wakati ule labda majira ya asubuhi na sasa ni jioni wakati ninaporipoti, Kuna athari yoyote kwa sababu hakuna hatua zozote ambazo zilichukuliwa, kwa sababu wakati ule alikuwa kichakani, hakuwa na maji, hakuwa na sabuni na pia hakuwa na maji. Kwa hivyo inamaanisha imemchukua muda.
Ndio, kuna hatari fulani kwa sababu anaweza patwa na ugonjwa huo, lakini bado wacha achukue hizo hatua, asisubiri ile habari inapopatikana, wacha hatua ichukuliwe mara moja. Ndio, hiyo ni ya kwanza.
Hiyo ni sasa ya kwanza.
Kuna hii ya pili ambayo mtu amegwarwa tu lakini damu haijatoka. Hatua ni kama ile ile tu, maji yanayotiririka, osha ile sehemu, sabuni, weka antiseptic mara moja, na baada ya hapo kimbia hospitalini, zahanati iliyo karibu, hospitali iliyo karibu, uende upate ile chanjo baada ya kuumwa, ile inaitwa post exposure vaccination.
Post exposure.
Ndio utaweza kupata hiyo chanjo.
Haya, sasa hii ni mbinu ya pili ama aina ya pili ambayo unaweza pata.
Ndio
Kuna ile ya kwanza ambapo hakugwarwa, alimwagiwa mate na sasa akashauriwa anawe kwa maji, sabuni na iwapo labda hata pia kuna chumvi aweke. Huyu anafaa kwenda hospitalini ama
yule ya kwanza kuna uwezekano ndio anaweza, lakini katika hali kama hiyo si hayuko kwenye hatari vile.
hayuko kwenye hatari?
Lakini huyu wa pili yuko, ndio, kwa sababu tuliona ule ugonjwa unatoka kwa mate, unaingia kwenye kidonda, unaanza kukua kwenye hiyo misuli ambayo iko kwenye hiyo sehemu, alafu baada ya hapo inaingia sasa kwa neva, inaingia kwa nerves, inaanza kupanda polepole ikienda kwa ile central nervous system, inaingia kwa central nervous system, inaingia kwa ubongo, na dalili zinapoanza kuonekana, kuna uhakika mkubwa huyu mtu hatapona, ni kama hukumu ya kifo.
Kwa sababu amegwarwa.
Ndio.
Utakuwa unatueleza hata zaidi. Sasa tuende kwenye aina ya tatu.
Aina ya tatu, ameumwa, damu imetoka, kuna kile kidonda. Huyu pia atachukua zile hatua, ataosha kwenye hiyo sehemu maji mengi yanayotiririka na sabuni. Ataosha ile sehemu kabisa kwa dakika kama 15 hivi. Baada ya hapo ataika ile antiseptic, na baada ya hapo atakimbia kwenye hospitali. Kwenye hospitali atapatiwa ile post exposure vaccination. Atakuja apate ile hiyo chanjo, na bado kuna mengi zaidi ambayo pengine ataweza kufanywa, kwa sababu hii chanjo itaanza kufanya kazi baada ya siku 7 hadi siku 14 ndipo ile chanjo itaanza kufanya kazi.
Kwa hivyo haianzi mara moja.
Haianzi mara moja, kwa sababu inatoa zile antibodies ndio zikuje zitoe ile kinga. Lakini kabla ya hizo siku 7 kufika, kuna kitu ambacho kinaweza kufanywa. Kuna kitu ambacho kinaitwa rabies immunoglobulins ambazo inaweza kuwekwa kwenye ile sehemu. Hiyo itatoa ile kitu ambacho tunaita passive immunity kwa muda, tukisubiri ile chanjo ianze kufanya kazi. Hizi immunoglobulins zinatoka kwenye binadamu na saa zingine huwa zinatoka kwa farasi. Kwa hivyo zitatumiwa, zitaweka kwenye ile sehemu na zitaandaa kinga kwa huo wakati, tukisubiri huo wakati. Nimekuwa nikitaja hii post exposure vaccination. So baada ya hapo haitaishia hapo. Kuna msururu wa hizo chanjo ambazo anapaswa kupata.
Utakuwa unatueleza hata mengi zaidi kuhusu jinsi hiyo chanjo inafaa kuwa inatolewa na zinatolewa haswa wapi na gharama yake pia iko wapi. Namuona pia Lilian amewasili kwenye studio. Karibu sana Lilian Mutua, ni afisa wa afya ya umma. Bila shaka tunaangazia kuhusu kichaa cha mbwa na daktari hapa amekuwa akitueleza kuhusu ni ugonjwa wa aina gani na jinsi unatoka kwa binadamu ama kwa mifugo hadi kwa binadamu, na pia atatueleza kwa binadamu pia kwa binadamu mwingine hadi inaendeleaje. Na pia kwenye utangulizi nikaeleza msururu wa jinsi ugonjwa huu umeenea kwa miaka mingi tangu mwaka 1912 hadi sasa, na jinsi takriban Wakenya 2000 wanaaga kila mwaka kutokana na ugonjwa wa kichaa cha mbwa. Hali halisi ikoje? Wewe kama afisa wa afya ya umma, hali halisi ikoje ya ugonjwa wa kichaa cha mbwa humu nchini?
Hali tutasema kwamba sio nzuri vile, sababu kitu cha kwanza ni kwamba sisi kama binadamu kwanza haswa wale wanyama ambao tuko nao nyumbani hatuwapatii chanjo. Kwa hivyo iwapo watakuja kupata maradhi kutoka kwa mnyama ambaye anaugua, basi wanaenezea ugonjwa Kutoka kwa mnyama hadi kwa mnyama, na kama ule mnyama ambao pengine uko pale nyumbani ama wale ambao wanatembea kiholela holela huku mitaani, atamuuma mtu, ndio atamuuma mtu, basi tutapata yale maradhi.
Wale wanarandaranda.
Na ni kwamba kwa muda pengine hatujakuwa tukizingatia kupatia watu habari ama kuwaelimisha. Kwa hivyo pamekuwa na hilo tatizo. Pia hapo awali tulikuwa na upungufu wa chanjo na watu walikuwa pia wanaulizwa walipie gharama ya kupata ile chanjo ama waende kununua. Lakini kwa hivi sasa ni kwamba chanjo zipo na zinapokezwa kwanza wale ambao wanajihusisha kwa karibu kuhusiana na wanyama haswa kama vet officer ama animal handlers. Na pia kuna chanjo ambazo zinatozwa kwa wanyama haswa wale wanyama ambao tunakaa nao nyumbani. Tukiangalia pia kumekuwa na changamoto sababu ya sisi binadamu kuingia kwenye maeneo ambao wanyama wa mwitu wanakaa. Ukiangalia kama hapa Nairobi, uangalie kama National Park, tunaendelea tu kuingia karibu. Tukiangalia sehemu kama zile Kajiado ama side za Ngong ambao wanyama walikuwa wanatembea wakiwa huru, tumeingia huko na tukafanya makazi ya kibinadamu. Na si hapa Nairobi tu peke yake, lakini katika nchi na ulimwengu wote. Kwa hivyo sisi wenyewe tunapata pia maradhi ambao sana sana yalikuwa kwa binadamu kwa mifugo yakiingia kwa binadamu.
Kwa mifugo.
Naam.
Kwa hivyo tumejichimbia kaburi kwa kiwango kikubwa.
Naam, tutasema hivyo.
Haya, asanteni sana mtazamaji, kufikia hapo nachukua pumziko fupi mno. Baadaye sasa tutakaporejea tutakuwa tunaangazia mnyama aliye na kichaa cha mbwa ana dalili zipi? Iwapo unamfuga yule mbwa pale nyumbani, yule paka pale nyumbani, pamoja na pia na punda na mifugo wengine ambao wanaeneza huu ugonjwa, ni dalili zipi ambazo ataonesha na hatari iko wapi iwapo utampeleka kupata chanjo? Mtazamaji, tutakuwa tunarejea baada ya muda usiokuwa mrefu, usiende mbali.